Dunia ina siri kubwa sana. Ndio maana kuna jua, ikimaanisha mapambazuko. Kuna mengi sana yanayoonekana, lakini pia siri tulionayo ni katika kiza. Ni vigumu sana kufahamu kilichopo katika giza. Hapo zamani mtu mweusi na wa Afrika na duniani kote tulikuwa tukiamini katika mizimu na imani zetu, ambazo hizo imani tuliweza kurithishwa na mababu zetu. Lakini baadaye ukawepo ujio wa Waarabu, ukawepo ujio wa misionari. Waarabu wakatuletea dini ya Kiislamu. Upande wa Kristo, wa misionari wakafanya kazi kubwa sana kuweza kutuletea Ukristo na kweli ukaenea. Lakini wote hao walikuwa wana lengo la kuweza kusambaza dini ambayo hivi leo imeweza kutukomboa. Kuna wengi sana wana imani katika dini. Dini haituruhusu tufanye mambo mabaya. Dini inatukataza tuachane na uovu wote. Kuna historia mbalimbali katika wale wote waanzilishi wa dini. Duniani kuna mengi sana. Leo wacha tumfahamu, tuifahamu historia nzuri, historia ya kusisimua kuhusu na kumhusu Mtume Muhammad. Katika dini ya Waislamu ni mtu aliyetukuka, ni mtu mwenye historia kubwa sana, ni mtu mwenye historia nzuri sana. Kama hujapata bahati ya kuweza kufahamu historia yake, leo tunaianza sehemu yake ya kwanza. Utafahamu mengi, lazima utaenjoy. Karibu sana. Hii ni Real Time TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tunakuomba bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Yeye anaitwa Muhammad ibn Abdul ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf ibn Kusa ibn Kilab ibn Mura. Mama yake ni Amina binti Wabi ibn Abdul Manaf ibn Muza ibn Kilab. Mtume alizaliwa katika mji mtukufu wa Maka siku ya Jumatatu tarehe 12 mfungo wa 6 mwaka wa ndovu. Baba yake alifariki kabla ya kuzaliwa kwake. Mtume akazaliwa kama yatima. Mtume alinyonyeshwa na mama yake Amina, kisha akanyonyeshwa na Halima katika jangwa la Bani Sadi. Akaweza kubaki huko kwa muda wa miaka 4. Mtume Muhammad alijiwa na Jibrili alipokuwa akicheza na watoto wenzake, akaweza kumchukua na akamlaza chini, akampasua kifua chake na kutoa moyo wake, na akatoa pande la damu, akasema, hii ndiyo sehemu ya shetani katika mwili wako. Kisha akauosha moyo wa Mtume Muhammad ndani ya dishi la dhahabu kwa maji ya Zamzam. Ndiyo maana dhahabu imepewa thamani kubwa sana. Dhahabu ina thamani na inathaminika sana duniani. Kisha akaunganisha na kuweza kurudisha mahali pake. Wale watoto wenzake wakakimbia mbio kwa mama yake Mtume na kumwambia, hakika Muhammad ameuliwa. Mara wakamuona huyo Muhammad anakuja, ili hali alikuwa amebadilika rangi. Baada ya tukio hili, Halima alikwenda hadi Maka akamrudisha Muhammad kwa mama yake Amina binti Wabi. Mtume Muhammad alipofikisha umri wa miaka 6, katika umri wake mama yake aliweza kufariki katika kijiji kilichokuwa kinafahamika kama Abwa, kilichopo baina ya Maka na Madina. Unadhani ni nini ambacho kitajiri kwa Mtume Muhammad? Je, ni nani atamlea Mtume Muhammad? Nini kitaendelea? Usikose sehemu ya pili kuhusiana na historia nzuri ya Mtume Muhammad. Tutaendelea hapa hapa tulipoishia siku ya leo. Karibu sana. Mimi nakupenda sana, naamini uwepo wako. Lengo kubwa la kuziangalia historia hizi za watu mbalimbali duniani ni kutaka kujikumbusha mambo ya nyuma ambayo yaliwahi kupita, sio kwa kukosoa, ni kwa mazuri tu. Imani ya mtu haiwezi kubadilishwa. Amini unapoamini. Karibu sana ujumuike nasi ili uweze kuzifahamu historia mbalimbali za watu duniani. Kesho tutaendeleza mwendelezo katika sehemu ya pili, historia ya Mtume Muhammad. Ni nani atakayemlea Mtume Muhammad baada ya kuweza kurudishwa katika kijiji cha Abwa? Karibu sana.